Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tulisema Jumatatu na tumewaomba wataalamu huko watuwekee ule utaratibu wa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ni kumtaka kila mtu awe na kitu anafanya kwa ajili ya maisha yake, ili akipata kumakinika kwenye maisha yake ataweza kufanya dini yake vizuri. Lakini tukasema ni vizuri kujua kile unachokifanya ndicho kinachotakikana wakati huo na kinaweza kweli kukutengenezea maisha yako. Na tukasema ilivyokuwa hapa vijana ndo wengi, basi vizuri tuwe na utaratibu kuondoa ile ya rejista yetu ya majalisi hapa, kuweka nyingine. Na mimi nimewaomba watu wa ofisi ya Sheikh Daudi kule wafanye utaratibu wa kama questionnaire fulani hivi ya kujuana, kwamba we bwana, maarifa yako yako mpaka wapi, unajua nini, na pengine ziada kule mbele ungependa kufanya nini, sasa unafanya nini, ili kupitia hiyo kwanza isaidie kujuana, kwa sababu inawezekana kile ambacho ungependa kukijua kinapatikana hapa hapa, lakini kwa sababu hatujuani tunakwenda kukitafuta mbali. Au inawezekana kile unachotaka kufanya kina mtu hapa hapa anaweza akafanikisha kikawa. Wakati fulani hapa tulimleta mtu wa benki wa Amana, akaja akasema hapa, inaonekana watu hamkujitokeza sababu mlitaka Sheikh Idi ndo achukue dhamana. Sasa tukasema shekhe bwana asichukue dhamana, asije kunyang'anywa mpaka dufu na kanzu zake, kila mtu ajidhamini mwenyewe. Kwa hiyo hilo linaendelea na msingi wake ni yale maongezi tuliongea hapa kwa vita aliyopigana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Badri ilipelekea kuuawa wale mushirikina 70 na wakakamatwa mateka 70. Mateka wale walioweza kujikomboa kwa sababu ya nguvu yao ya mali walijikomboa, ambao hawakuwa na mali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea utaratibu kwamba elimu na ujuzi wowote alionao anapewa kundi la vijana awafundishe mpaka wakijua, basi ndo amejikomboa, yuko huru. Kuonesha nini alikuwa ana value Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukasema kwa msingi ule, na wale aliowachagua walikuwa vijana. Sasa wewe kijana wa Kiislamu leo haipendezi kwamba wewe hujui chochote, lakini unaweza kuchambua hii misimu inavyoingia, season hizi za ligi na nini hizo, unaweza sana, na watu lazima wakusanyike kukusikiliza, na hata wakiwa 50 wewe unawashinda, lakini baada ya pale shati lako namna ya kupata pia linakushinda. Sasa itakuwa sio sawa. Lakini tukazungumzia habari ya vitu viwili na Sharifu akatusaidia, tukasema kuna zile zinazoitwa skills na kuna vile vinavyoitwa talents. Tukasema kuna tofauti ya huo ujuzi. Sharifu akaniambia siku hizi inaitwa talanta, nilikuwa nasema tu kipaji. Ujuzi unapatikana kwa kujifunza, kufanya bidii, kutumia muda, ndio unafanikisha kupata hicho kitu. Huwezi kupata ujuzi kwa sababu umekaa pahala unatamani, haiwezekani.
Alafu kipaji au talanta mtu anazaliwa nacho, lakini tukasema vikichanganyika viwili hivi, ukiwa na ujuzi na kipaji inakuwa asali na mtini. Lakini vizuri tuangalie, yani Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu ambaye atakuwa hana vyote hivi. Unaweza kuwa huna ujuzi lakini unacho kipaji. Sasa muhimu tukijuana ni kushepu kile kipaji kikae kwenye njia nzuri, sababu unaweza kuwa, nilisema hapo, unacho kipaji lakini cha kufunga rizla hushikiki huko. Hata ukiletewa nusu gunia unafunga dakika 5 10. Unacho kipaji lakini wewe ndo testa mkubwa, ndo unajua kwamba hii bwana, hii ya Afghanistan, hii ya wapi. Sasa hicho kitakuwa hakifai. Unacho kipaji cha wizi, yani watu wakiwa na mipango ya kutaka kuiba lazima upatikane wewe, na kwamba wewe ukitokea tu kama kuna kufuli nini zinaachia zenyewe kabla hujasogea. Sasa hiyo itakuwa sio sawa, yani kipaji hicho kinakupeleka kwenye moto. Sasa tujuane, lakini kuwa hujui chochote alafu umekaa tu unajishughulisha bure kusema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sio jambo alilolitaka. Kama alikusanya vijana wale akawauliza wale mateka ambao walikuwa hawana mali, we unajua nini? Wanasema bwana, mimi najua kusoma na kuandika. Akapewa vijana 10 wafundishe mpaka wajue barabara kusoma na kuandika, wakishajua uko huru. Alikuwa anatufundisha kitu. Kwa hiyo sasa haiwezekani huo wewe hujui chochote. Na elimu ziko nyingi, kuna elimu nyingine kuna gharama, lakini iko elimu yenye thamani kubwa ndio pekee imebakia haina gharama, nayo ni kusoma dini. Yaani shahidi hawezi kusema basi kujiunga hapa Tarbiya kuna joining instructions sijui nini, kuna fomu 20,000, alafu kuna ada 1,500,000, alafu kuna nini. Hakuna hiyo. Lakini hiyo ndio elimu yenye thamani kubwa ambayo mpaka leo iko bure, na we husomi, na hiyo pia husomi, na nafasi unayo. Kwa hivyo tuzingatie hili. Haya anayotuambia mwalimu hapa yanatufunza na kutuelekeza matukio mbalimbali yaliyotokea. Miongoni mwa matukio yaliyotokea kwa bwana mkubwa yule ni hili lililotokea kwenye vita vya Badri. Lazima litufunze hasa kwa vijana, usikae kuwa huna chochote unachojua. Unaweza kuwa tayari unajua, sasa unafanya nini? Huwezi kuwa bingwa wa maneno tu, lakini huna unachofanya. Na kuwa kijana leo ni gharama sana kuliko kuwa kijana miaka 30 iliyopita, kwa sababu leo, wakati ule kulikuwa hamna mengine yasmini yasmini, lakini leo kuna mambo ya madeodorant, sijui kuna mabody spray, kuna mapoison, sijui maperfume hayo, sijui, na wewe yote unayataka. Kuna viatu, lakini viko viatu tu vile vya Masai na nini, unaweza kupata kwa 5,000 10,000, lakini wewe unavyovitaka wewe unavijua. Hizo sijui Timberland sijui nini hazishikiki, na wewe unazitaka. Sasa kweli kwa unapata vitu hivyo kwa maneno tu. Kwa hiyo msisitizo wetu uko hapo kwamba ule utaratibu ule inawezekana mpaka Jumatatu ukawa tayari, lakini ukiondoka nenda utafakari hili, wewe unajua nini? Na kama huna unachojua ungependa kujua nini? Na kile unachojua unakitumiaje? Usitengeneze mipango ambayo unajua kabisa haiwezekani, kwa sababu unajiwekea level fulani, yani umejiwekea status fulani. Tuliwahi kusema hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh amesema ndo tunakwenda kwenye hizo ayamul bisharat. Moja ya kazi aliyofanya ni kazi ya kola ya buluu, kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka walikuwa wanamlipa. Alifanya ile, utaona kabisa alikuwa anatufundisha, kwa sababu asingefanya ile mtu ungekuwa unasema na bwana, nitafanyaje kazi ya kufagia barabara, watu watanionaje? Lakini yeye kafanya ya kuchunga mbuzi.
Sasa hiyo unaoona haifanani na wewe, inaweza kuwa chini zaidi ya kuchunga mbuzi. Sasa wewe unasema mimi nataka kufanya biashara, watu wakikuuliza sasa tukusaidie, unasema oh, mimi nimepata milioni 10. Sasa mzee, 20,000 huna, unapiga mtaji wa milioni 10 kweli? Kwa hiyo lazima uwe mkweli kwa nafsi yako pale unapotaka kuanza. Lakini maisha hayawezi kuendelea hivyo unavyokwenda, utakosa heshima, watu watakudharau, na kama sio hivyo ukilazimisha upate na namna ya kupata zile njia za sawasawa uzitaki, utaingia kwenye njia tena zitakuwa hazitazamani hapa. Kwa hiyo msisitizo ni huo, ondoka nalo ili ujiulize unajua nini, na kama hujui ungependa kujua nini. Na katika hivyo ambavyo viko vya kujua, viko vya bure kabisa, ni wewe tu kusema mimi nataka kujua. Utajifunza, utajua. Kwa hiyo utakuwa unacho kitu ambacho sasa na wewe unasema mimi najua kitu fulani. Kupitia kitu kile ndio utakuwa mchango wako katika jamii, kwa kujifunza kutoka kwenye tukio lile alilotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale washirikina ambao hawakuwa na uwezo wa mali, alitaka kujua wana ujuzi gani. Kila aliyokuwa na ujuzi akampa vijana kwamba hao wafundishe, wakishajua wewe umekuwa huru. Hiyo inatupa msingi sisi leo kujikagua na tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi kundi la wafuasi wanaoonyesha wanampenda, lakini wapo tu hawataki kujishughulisha, hawana ujuzi wowote na wanadhani hivyo ni sawa sawa. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tuunganisheni na Ikhlas 11. Qul huwa Allahu ahad. Qul huwa Allahu ahad. Qul huwa Allahu ahad. Wa ila haykal samadani qindil arrahman shaykhina Abdul Qadir Jilani qaddasallahu, wa ila ustadhina al-kabir shaykhina Uwais Muhammad al-Qadiri, wa ila sadatina sufiyya shaykhina sufiyya aynama kanu min mashariki wa magharibiha, wa ila al-ulama al-kawn ajma'in was-sulaha wa-shuhada wa-zuhada wa الحقوق علينا والأحياء أمواتا بأمهات من حضرنا ومن غاب عنا ومن وصانا بالدعاء خصوصا منهم وجميع الأموات المسلمين مشارق ومغاربها، لأن الله الكريم يعلي درجاتهم في الجنة من بحماتهم، ويمدنا بمددهم وسرهم وسرارهم ونورهم وعلومهم، وينظمنا في سلكهم ويحفظنا بجاههم، والحقنا في خير ولطف وعافية، ونور قلوبنا بجاههم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. ربنا الله ذو الجلال، ربنا الله ذو الكمال، ربنا الله